Miongoni mwao.
Kwa nini dunia imekuwa siyo sehemu salama? Mabadiliko yanawezekana. Hakuna kisichowezekana. Nifanye nini? Na mimi ni mtoto wa kike? Aha!
Ni wajibu wangu kuyapenda, kuyalinda na kuyatunza mazingira kwa kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia ya nchi kwa amani endelevu. Ni wajibu wangu kuyapenda, kuyalinda na kuyatunza mazingira kwa kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia ya nchi kwa amani endelevu.
Hili limeenea katika jamii yetu na ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tumepata wageni, tusikilize ili tupate kufaidika, tuweze kuchukua hatua. Tuna wageni Sara, kuna Mr. Hamadi, kuna Sumaiya. Kwa hiyo wageni karibuni, mgeni rasmi karibu.
Haya, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nafurahi kwa fursa hii na pia nafuraha kuwatembelea wanafunzi kutoka katika skuli ya sekondari ya Tumekuja. Kwa majina anaitwa Ali Hamad Omar, ni afisa kutoka katika taasisi ya Ken Good Risk na Program of the Roots and Shoots. Kwa nishukuru sana mwalimu wenu kwa kuweza kunikaribisha vizuri, na nimekuja hapa kwa lengo la kuwaelimisha au kuwapa mafunzo kuhusiana na mazingira. Lakini pia nimekuja na wenzangu kutoka katika idara ya mazingira, na kwa pembeni yangu hapa kutoka katika idara ya misitu. Kama mnavyojua sasa hivi dunia haipo katika sehemu salama. Kwa hiyo tumekuja kwenu nyinyi wanajamii au wanafunzi kuja kutoa elimu hii ili nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mabalozi wa baadaye au nyinyi ndio tegemeo la baadaye. Kwa hiyo tutakapowafunza nyinyi, maana yake ndio tumefunza jamii yote huko mtaani. Kwa hiyo ningeanza na kipengele cha mazingira. Kuna umuhimu gani wa mazingira, kuhifadhi mazingira? Kama mnavyojua sasa hivi kuna ongezeko kubwa la ukataji wa miti. Kama tunavyojua watu wengi sasa hivi hukata miti kwa matumizi mbalimbali kama kujengea, wengine wanatengenezea vinyago, wengine wanatengenezea ma decoration, mapambo. Wengine subiri kidogo tafadhali. Kwa hiyo kwa sasa nitapisha mwanafunzi kidogo, naye anataka kusema chochote. Baada ya hapo tutaendelea mwanafunzi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, unajua kama dunia haiko salama? Dunia haiko salama. Tunakata miti, tunachoma moto, tunazalisha moshi wenye sumu, tunatupa taka ovyo. Dunia haiko salama, dunia haiko salama. Tutaishi wapi? Tutaishi vipi?
Haya, kwa mara nyingine tena, kwanza mpongezeni mwenzenu, mwanafunzi mwenzenu, kwa sababu nimepata mfadhaiko mkubwa ambayo mtoto ameweza kuzungumza mambo makubwa ambayo sikuweza kuyatarajia. Ameweza kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya ukataji wa miti. Miti inategemea sisi na sisi pia tunategemea miti, kwa maana sisi hatuwezi kuishi bila miti. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa kwetu sisi kuhifadhi miti na kupanda miti na kuweza kuzuia watu wasiweze kukata miti. Ya pili, aliweza kuzungumzia kuchoma moto. Kuchoma moto, kama wanavyoweza kuona watu wengi sasa hivi, mtu anapokushanya taka zake anachoma moto. Swala hilo halitakiwi, unatakikana utafute njia mbadala ya kuweza kuzitumia taka, sio kuzichoma moto. Ameweza kuzungumzia ya tatu, tunazalisha moshi wenye sumu. Tukitizama tuna viwanda vingi. Viwanda sasa hivi vinazalisha gesi mbalimbali ambao ni hatari kwa maisha yetu binadamu au viumbe ambao tunaoishi. Ameweza kuzungumzia utupaji wa taka ovyo. Kama unavyoweza kuona watu wanatupa taka kwenye misingi, baadaye inaponyesha mvua mitaro inaziba, maji yanakuja mitaani, yanasababisha maradhi mbalimbali kama kipindupindu, maradhi ya typhoid na maradhi mengine ambayo yanaambukizwa kupitia maji. Jamani, nadhani mmemsikia mwenzenu, dunia haiko salama. Dunia sasa hivi haiko salama. Ni wajibu wetu sote kushirikiana kwa pamoja kuweza kuibadilisha kuwa ni sehemu salama.